Moja kati ya stori ambayo imekuwa ikizungumziwa kwa muda mrefu sana hapa Tanzania, hususa ni kwa wapenzi wa soka, ni hii stori ya kuhusiana na Fei Toto akihusishwa mara kwenda Yanga, lakini pia mara kadhaa amehusishwa kwenda klabu ya Simba, na sio klabu ya Simba tu, Kaizer Chiefs pia kutokea SA, inazungumzia South Africa. Mara kadhaa tumeona tetesi kutokea huko zikihusishwa kutaka huduma ya kiungo huyu mshambuliaji kutokea hapa nchini Tanzania, lakini pia ni kiungo mkabaji kama ambavyo tunamuona kwenye michuano ya CHAN, kitu ambacho amekuwa akikifanya. Fei Toto alibakiza mkataba mmoja na klabu ya Azam, lakini siku ya leo kwa wapenzi wa Azam imekuwa ni furaha kubwa sana kwa sababu Fei Toto ameweza kusaini mwaka mwingine mmoja na klabu ya Azam. Hivi sasa Azam na Fei Toto ndoa yao itakamilika itapofika Juni mnamo mwaka 2027, na kitu ambacho ameweza kukifanya Feisal, watu wengi watakuwa na mitazamo tofauti tofauti, hususa kwa wale watu ambao wanamtazamia Fei Toto ni mchezaji ambaye ana sifa zote za kwenda kucheza mpira wa nje, kuweza kupokea pesa nyingi sana, lakini kwa upande wake yeye ameamua kubakia mchezaji wa soka la ndani. Sasa nataka nikwambie tu vipengele muhimu vinne ambavyo utapata nafasi ya kuweza kuvifahamu kuhusiana na mkataba wa Feisal Toto. Mmoja kati ya mkataba ambao umeonekana kuwa ni gumzo sana kutokea hapa Tanzania. Kipengele cha kwanza, Azam wamempa Fei Toto hela binafsi ya kusaini mkataba mpya, signing on fee, yani ile unapokea mwenyewe, yani bana unaongeza mkataba, pesa hii hapa. Jamaa ameweza kupewa milioni 800 cash. Fei Toto huyu. Lakini pia Fei Toto kama haijaishia hapo, Azam wameweza kuweka mkataba ambao utamfanya kuwa mchezaji kutokea Tanzania ambaye atakuwa analipwa pesa nyingi kuliko wachezaji wote kutokea hapa Bongo. Na Fei Toto mshahara wake kwa sasa hivi ni milioni 50. Nazungumzia pesa ambayo anaipeleka nyumbani, take home. Yani hapa ukiacha yale masuala ya kodi, lakini pia makato mbalimbali ambayo yanapatikana, mambo ya bima za afya, ukiwa kama mchezaji mpira kuna pesa zinakatwa pale. Lakini kitu cha tatu, Azam wameweza kumpatia ubalozi Feisal Salum Fei Toto ambao ameweza kupatiwa mkataba wa shilingi milioni 200. Atakuwa anaingiziwa kila mwaka kwa miaka miwili ambayo atakuwa na klabu ya Azam. Just piga hesabu tu kwa miaka miwili atakuwa na shilingi milioni 400 za ubalozi tu wa Azam. Lakini pia kitu cha nne ambacho Azam wamekifanya kwa Fei Toto ni kuweza kumuongezea thamani ya soko kutoka dola za Kimarekani 500,000 mpaka kufikia dola za Kimarekani 800,000. 500,000 dola za Kimarekani kibongobongo ni sawa sawa na bilioni 1 na milioni 200. Lakini sasa hivi Fei Toto ameenda mpaka dola 800,000 ambayo sawa sawa na bilioni 1 na milioni 920, pesa fulani hivi ndefu ambayo of course kwa sasa hivi Fei Toto ukimtaka inabidi uwe na dau hilo hapo. Kwa upande wako, kwa hiki ambacho umekisikia, je, Fei Toto amevuna? Fei Toto tumweke upande gani? Na vipi kuhusiana na hizi klabu za Simba na Yanga? Je, Fei Toto kuweza kuzichezea itakuwa ndio mwisho wake? Kwa sababu tumeona klabu ya Simba lakini pia klabu ya Yanga wamekuwa wakiinvest sana kwenye project za vijana. Sasa hadi mwaka 2027 Fei Toto namba fulani hivi zitakuwa zimetembea kidogo. So kwa upande wako na maoni gani? Mimi sitaki nikuingilie, andika hapo chini, utakuwa umetisha sana. Baada ya asante sana. Hii ni Mabumi Media.